Na mchezaji unategemea Mashaka, unategemea su Wesu su, bado wale pale kina Mashaka hawajashambuliwa. Haya, wakishambuliwa wale, maana jana hawakushambuliwa shai, hawakushambuliwa. Tabora mbovu kaka, Tabora mbovu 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 mbovu, hawajashambuliwa. Madunduka washambuliwe hivi wacheze sasa. Kwani mechi inayofuata Madunduka cha nani? Na Singida Black Star. Njooni oya, mimi nitakuwepo dakika 90 pale, mpira ukiisha pale Makolo ameshinda, njooni mniulize mimi. Hiyo mechi na Black Star. Yeah! Hivi wewe Black umeona wewe?
Waona jana
Kwa timu ile Kikolo ile pale wasiwa nyie mnasifia wachezaji wenu washacheza na Yanga. Mnasifia wachezaji wenu washacheza hata wale na hata wale wa Chamazi tu washacheza nao. Unamsifia Madunduka msimu umemalizika walipoteza mechi ngapi?
mechi kama tatu
Walipoteza mechi na Yanga nje ndani. Wakapoteza mechi na Tanzania Prison, wakatoa sare zao hapo kama 10 hivi, 11 hivi.
Prison
Msimu huu mechi wanapoteza 5. Kwa timu walionayo, mimi kuna timu nimeziona zina uwezo wa kuwafunga Madunduka 5 nje ndani, wanafungwa na Yanga 2 nje ndani na Azam wanakufa zote. Black Star wamuachi Prison. Oya, msimu huu oya watavunjana wale, watagombana wale. Kuna mfarakano pale unaenda kutokea pale kwa Madunduka pale, mfarakano sio mdogo. Tena mimi ningemwomba Mangungu saizi ingewezekana. Sio washaona timu nzuri. Yeye ndo angesema jamani, nimewatengenezea timu yenu na jamani, naomba nikae pembeni. Yaani mimi ningekuwa Mangungu, kwanza namshauri kakaangu Mangungu, huu ndo muda sahihi wa kujiuzuru kwenye ile jukwaa. Yaani bila lawama, si washaamini timu ipo pale, ndo Mangungu anakaa pembeni sasa pale. Unawaachia mimavi yao itakavonukia sasa. Mumu hatari.
kikosi cha bilioni 7.5 kile
Cha uongo na kweli, bilioni 7.5 ya uongo. Manake bilioni 7 Mashaka, bilioni 7 mchezaji unaenda kumwokota South Africa mbongo.
5
Yule beki wanamsifia. Jana nimeona mchambuzi mmoja anamsifia beki wakati wa Kolo yule Hamza. Hamza ni wa kumsifia. Wewe unamjua Hamza wewe? Hey, katika mabeki wanamenya yule. Katika mabeki wanaojua kutengeneza penalti za wapinzani yule. Yule Hamza hakuna kitu kaka. Hamza nipo hapa. Mimi si nipo hapa. Ni yule namjua kuanzia anacheza timu ya Tandale kwa Mkunduge. Wewe unapajua? Unapajua Tandale kwa Mkunduge? Hamza kacheza timu Tandale kwa Mkunduge. Katoka hapo South kazamia. Kwenda kucheza mpira South Africa. Alizamia yule. Kwani wewe kuona ule uwanja wa KMC shekhe umewekwa pale manyavu hata mpira usitoke nje. Jana Simba alicheza mpira umeenda mpaka kupiga matrafiki. Famasiala nini?
Godi, msimamo wa ligi kwa sasa hivi watani zenu Simba wao ndio wanaongoza, kwa maana ya kwamba wana goli 3, lakini pia wana clean sheet na wana pointi 3.
Manchester. Manchester watupu.
Tumemsikiliza msemaji wao anasema wamekaa pale kileleni na watashuka pale mwezi wa 6 mwakani.
Makolo Manchester watupu United, yani wale ni nyumbu wa Kitanzania. Yani sijawahi kuona nyumbu wa Kitanzania kama timu ile ya Makolo. Yani wale wana dalili zote za kuwa manyumbu. Hivi unajua United wamekaa pale juu na wao wanaamini wanaweza kuwa mabingwa. Baada ya kucheza tu mchezo wao wakashinda, wakakaa pale wakasema juu kuna kibaridi.
baridi
Kuna kibaridi. Wewe United kacheza na nani? United kacheza na timu ndogo. Ndio kakaa pale. Manchester City kacheza na nani? Na Chelsea. Kashamaliza. Sasa Madunduka unacheza na Tabora unasema unajisifu umekaa pale. Cheza big mechi. Kwenye nchi hii kuna mechi zako ukicheza, ukishinda hizo mechi, wewe unaamini kweli kileleni kuna baridi. Sasa Madunduka amecheza na Tabora United. Nasema kileleni kuna baridi.
kileleni kuna
Muda wa kuja kuwavalisha makoti tutawavalisha sisi. Sisi tutakuja hapa. Sisi bado hatujacheza. Tutakuja hapo kileleni hapo kuwaeleza namna ambavyo watu wanatakiwa kuishi kwenye baridi.
na kuona
Usilalamike kwamba kileleni kuna baridi wakati hujui namna ya kuishi sehemu yenye baridi. Sisi tunaojua kukaa kileleni tutawaonyesha namna gani ya kuishi kwenye kilele.
Godi, kama kuna cha kumalizia sasa ambacho labda sisi tumesahau.
Cha kumalizia, wananchi, tukutane tarehe 24 Benjamin Mkapa. Slogan ni ile ile tu. Kata tiketi yako mapema ili usigombane na wenzio Benjamin Mkapa, kwa sababu ule utaratibu wetu wa zamani wa kusubiria kukata tiketi siku ya mechi sio mzuri hata kidogo. Na kama mashabiki wa Yanga tayari kuna mafunzo tumeyapata katika mechi mbili. Mechi ya wiki ya Mwananchi tulijaza viwanja viwili.
Na bila kutegemea watu wengi walikosa tiketi, wakauziwa tiketi kwa gharama kubwa zaidi. Tunapaswa kutengeneza, tunatakiwa tutengeneze namna ya kukata tiketi mapema. Kwa hiyo mchezo wetu wa tarehe 24, sisi kama mashabiki wa Yanga tuko tayari kuingia mtaani kwenda kuwatafuta wenzetu wanaohitaji tiketi, kuwauzia tiketi. Na shughuli hiyo tutaianza kesho. Tutatembea na watu wa N-Card, tutakuja kila mtaa, yani kwa maana ya wilaya ya Kinondoni, Temeke, Ilala, tutatembea katika wilaya zote tatu kuja kuwasambazia tiketi. Kwa hiyo mkituona mtaani tumekuja, ujue tumekuja kwa sababu tunahitaji watu kwenye mpira na tunahitaji watu kwenye mechi zetu. Tuanze kuzoea huku mwanzoni ili tutakapokuja kwenye zile mechi zetu za makundi tuwe tunajua kabisa bwana, tukienda mtaa fulani tuna uhakika kuwapata watu wetu. Kwa hiyo tukija mtaani tunaomba mtupokee, na nyewe wa mikoani kadhalika mnapaswa kupiga simu kama Alikamwe alivyosema, muwahi kupiga simu makao makuu kwa kina Jecha, kwa kina Niko, ili muwahi kujiwekea tiketi zenu pale mapema. Mkifika Dar es Salaam mna uhakika tiketi iko Dar es Salaam ushaikata. Sio unakuja Dar es Salaam tiketi hujakata alafu unasema unakuja kuangalia mpira. Kama uko serious unatoka mkoani unakuja kuangalia mpira, kata tiketi yako mapema ili tukutane uwanjani tufurahi kwa pamoja. Haiwezekani furaha tunaenda kupewa Jumaa tarehe 24 tupate sisi wachache wa Dar es Salaam, wakati Yanga ya wote, Yanga ya Wazambia, Yanga ya Wakongo, Yanga ya wa South Africa. Tukutane Lupaso.
Godi, kabla hujaongea, nataka unipe comment yako hasa. Kuna video ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao ya kijamii, issue ya GB kusema kwamba Yanga wanatumia nguvu. Yaani kwa maana wako fast sana katika masuala mazima ya mpira, yaani hawachoki. Nataka unipe comment yako kile ambacho amekizungumza GB.
Kwanza mimi nisikitike kwa kuwa kuna mshabiki anaweza akawa na akili za hovyo. Sikuwahi kutegemea, kwa sababu yule ni dunduka ni kolo ambaye kichwani mwake hayuko sawa sawa, kichwani hayuko sawa sawa. Sisi tulimtoa ndani yule kama mashabiki wa mpira, kwa maana alipofanyiwa vurugu na wenzie, madunduka wenzie, lakini tulikubali kwenda kuvagaa, kwenda kumuondoa. Lakini leo yeye ndo anakuja mtaani, anakuja na kauli za hovyo. Tukimhitaji athibitishe kauli anazoziongea. Sisi tutaleta timu uwanjani, tutapiga mbuzi, tulete madaktari wao, wachezaji wetu wapimwe, na ikithibitika hakuna hicho kitu, atakuwa kwenye hali gani? Sisi tutamfunga. Na niwaambie kabisa, sisi katika jambo letu tuna ubaya. Sisi ubaya tunao. Kwa bahati mbaya mimi nimesikiliza interview yake ya kutaja timu. Nilikuwa natamani kidogo tu ataje neno Yanga. Yaani mimi binafsi nilikuwa natamani wakati Gb64 anafanya interview ataje neno Yanga. Alafu sisi tuuvae ubaya, ajue Yanga ikoje. Yule Yanga haijui, Yanga haitambui. Sisi ni wapambanaji wa long time. Young Africans wachezaji wake kujitoa kwenye mechi ni kitu ambacho ni asili ya Yanga. Sisi ni wapambanaji. Mchezaji kama Max Nzengeli anashinda kanisani afanya ibada, unataka akija kwenye mechi afanye nini? Wewe unajua asili ya Max Nzengeli, katoka sehemu gani, kazaliwa wapi, upambanaji wake ukoje? MVP wa ligi gani, katoka anasajiliwa hapa, analipwaje, analala wapi? Mchezaji hujua hawezi kupambana kawaida tu. Mchezaji ili apambane lazima nje kuwe na vitu ambavyo vinamfanya apambane. Unapambana sawa, umewekewa milioni 5 za mama, mkifunga magoli 10 mna milioni 50 mnagawana wachezaji. Sisi hatuendi kugombania zile hela wala kwamba zitaenda sijui kwa viongozi, hakuna. Hela ya mama ni ya wachezaji wa Yanga, wanagawana wenyewe. Tajiri yetu sisi Ghalib Said Mohamed naye anaweka mzigo kwamba jamani, mkishinda hizi za kwenu. Mchezaji analala pazuri, kambi anayo nzuri, anaacha kupambana, anaacha kutoa jasho lake. Wewe mchezaji wako mzululaji, una mchezaji Mashaka usiku kigodoro yumo, una mchezaji Awesu mzululaji, maana Awesu tunakutana naye sisi kwenye maulidi nyingi za usiku tunakutana naye shekhe. Una mchezaji sijui Kibu ndio huyo anakukimbia anaondoka, akirudi fiziki ana saizi anajitafuta. Sasa si tukulaumu kwa wachezaji wako kutokupambana uwanjani, kwani msilaumiane wenyewe? Unakuja kusema eti wachezaji wa Yanga wanatumia madawa. Wewe Kolo, na kusima mapema hizo kauli zako, jitahidi sana, taja neno Yanga alafu tukueleze Yanga ilivyo. Taja tu neno Yanga Afrika.